Lakini kama nilivyosema, kama ningefurahi pia katika tamasha ya Wasafi Festival akawepo na kakaangu Alikiba tukaimba pamoja. Inatengeneza mantiki nzuri, inatengeneza mantiki ya kwamba sasa wasanii wamekuwa na hawako katika akili finyu kama ya mwanzo ya kuanza kama watengeneze beef, badala yake wanafanya kazi, wanatafuta riziki, wanaenda kusaidia familia, na kwa pamoja wanashika mziki uende mbali. So nafikiri jukumu la viongozi, mimi hapa nimewambia viongozi, lakini pia kama kuambia viongozi lazima pia uiweke na yeye mwenyewe kama yupo anasikiliza anatazama. Na mimi nitakuwa natazama Wasafi TV sasa hivi na kusikiliza Wasafi FM, basi ujumbe wangu tukamupata, ili hata viongozi wanapomwambia alichukulia katika positive way. Yeah. So ndio hivyo, na licha tu ya yeye nafikiri tutakuwa na wasanii mbalimbali kweli kweli. Na moja ya kitu ambacho sikudanganya, nakwambia kweli, msanii nikiwapigia simu, wakipiga simu bwana Wasafi Festival, nisemeni tu. Ni fresh tu nitakuja. Tunamwambia tutaki Wasafi Fresh tutakuja. Wewe msanii unatakiwa uvae, unatakiwa ujiandae. Hatutaki kesho na kesho kutwa ukamtangaze. Yaani pale tupate kidogo hicho hicho cha mlangoni.
Walau hapa nyumbani tutajie wachache.
Eh?
Hapa nyumbani.
Wote wanaofanya vizuri watakuwa. Wasanii wote wanaofanya vizuri watakuwa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.